Kubadilika na hata jamii inapaswa kubadilika. Lakini pia mwandishi anayaona mambo haya mtazamo wake.
Mtu anayeshikilia msimamo wa kizamani kwamba mzazi hawezi kuongea na mwanaye masuala ya kujamiiana. Unaangalia katika ukurasa wa 6. Lakini pia ni mtu ambaye haamini watoto wadogo, kwa mfano wanaosoma darasa la 5 wanawezaje kuwa wameanza tabia ya kujamiiana? Ukurasa wa 5 kwa maneno yake mwenyewe anasema hivi, Mama Suzi na mnukuu, anasema Fausta alikuwa mtoto sana, mtoto wa darasa la 5, mambo hayo asingeyajua. Kwa hiyo manake huyu haamini kwamba mtoto wa darasa la 5 anawezaje kujihusisha na mapenzi na anapateje virusi vya UKIMWI, kwamba UKIMWI hauchagui wala haubagui. Mama Suzi pia anawakilisha kundi la wazazi ambao hawaamini katika kusema kuwa watoto wao mambo yanayoweza kuhatarisha maisha yao. Kwa mfano, anapomkuta mwanaye Suzi ana vidonge vya kuzuia mimba, unaposoma ukurasa wa 7, anachukua jukumu la kumpiga badala ya kumwelimisha juu ya madhara yake. Haamini kwamba binti mdogo kama Suzi anaweza kuyafahamu mambo ya kujamiana mpaka anapomkamata na vidonge vya kuzuia mimba. Ndipo anasema, na nukuu, mwanetu huyu keshakuwa sasa anabugia vidonge vya kuzuia mimba, wewe unataka kuniumbua mie, we mbwa mweusi. Anatumia maneno makali kabisa ya kumkaribia Suzi ambaye amekutwa na vidonge vya kuzuia mimba. Lakini pia kuna mhusika ambaye ni Suzi. Suzi ni mtoto wa Mama Suzi, lakini pia ni binti mdogo anayesoma darasa la 6, ni mpenzi wa Joti, mwanafunzi mwenzake. Amekwisha jiingiza katika masuala ya mapenzi katika umri mdogo, kinyume na matarajio ya mama yake. Mwanzoni mama yake hakuwa na habari kuhusiana na tabia hii ya Suzi hadi alipomkamata na vidonge vya kuzuia mimba. Ukisoma ule ukurasa wa 8, mwandishi anazungumzia kwa kina sana suala hili. Lakini ni mtu anayemwogopa mama yake sana, lakini hawezi kushinda nafsi yake iliyokwisha tekwa kwa mambo ya ngono kutokana na ukosefu wa elimu juu ya mambo haya. Anapata mimba na inaelekea ana UKIMWI, kwani Joti amempa mimba hiyo imedhihirika kuwa pia ana UKIMWI. Lakini pia ni mtu anayeshabikia swala la utoaji mimba katika umri mdogo. Anataka kutoa mimba, lakini anakutana na Ana ambaye anamshawishi asitoe mimba. Bila shaka, mpendwa msikilizaji, tunao watu kama akina Suzi katika jamii ambao mara nyingi wanajihusisha na mapenzi katika umri mdogo, hasa mabinti zetu wa sekondari, lakini pia wa shule za msingi. Wanapoanza mabadiliko ya miili wanajihusisha katika miili yao, wanapokuwa na mabadiliko ya miili yao wanajiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na watu wasiowafahamu afya zao wala hata tabia zao, na hivyo hujikuta wakiingia katika dimbwi zito la maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini hata mimba za utotoni zinawakilishwa na Suzi ambaye amepata mimba, na hata jamii nzima, kuna jamii ipo kama akina Suzi. Kuna watu wanabeba nafasi ya akina Suzi ya kutamani kutoa mimba wakiwa bado wangali wadogo. Lakini yuko Baba Joti. Baba Joti huyu ni baba yake na Joti, kijana ambaye amepata ugonjwa wa UKIMWI kwa kujiingiza katika mambo ya mapenzi akiwa mwenye umri mdogo. Lakini jirani yake na kina Mama Suzi, Baba Joti pia haamini katika kuwaelimisha watoto kuhusiana na masuala ya kujamiana. Anamuona Suzi kuwa ni kitoto kidogo kama alivyo mwanaye Joti, na hivyo kumpa elimu ili afahamu jinsia yake na ajijue alivyo ni kumharibu. Kwa hiyo hawa wana msimamo mmoja sawa na Mama Suzi ambao wana msimamo wa kizamani. Zipo familia kama hizi ambazo zina msimamo huu wa kwamba binti hapaswi kupewa elimu akiwa mdogo kwani ni kumharibu. Jambo hili linazungumzwa vizuri katika ukurasa wa 10. Lakini kuna mhusika anaitwa Mama Joti. Huyu ni mke wa Baba Joti na mama yake Joti.
Anaamini kuwa watoto wanajua makubwa, maana wembamba, anazungumza wembamba wa reli treni inapita. Ni mke wa Baba Joti na mama yake Joti. Anaamini kuwa watoto wanajua makubwa, maana na nukuu, anasema katika mwandishi anasema katika ukurasa wa 6, anapomnukuu huyu mama Joti anapozungumza anasema wembamba wa reli treni inapita, kwamba mtu yoyote katika umri wote basi anaweza kujihusisha na swala hili. Lakini hakubaliani na kitendo cha kumkingia kifua mtoto, maana si rahisi kujua huko waendako. Upande wake yeye anaona inawezekana kwa sababu hashindi naye nyumbani, kwa hiyo inawezekana wanakopitia huko basi ikawa ni sehemu mojawapo ya chanzo cha kumharibu huyu mtoto Joti. Lakini pia ni mtu ambaye mama Joti ni mtu ambaye ndoa yake imo matatani, na kufuatia kuingiliwa kwa ndoa yake ni mtu anaye anajaribu kununua kanga na maandishi mbalimbali yanayozungumzia ama yanayozungumzia kuponda. Lakini pia anaita ni kidudu mtu, anayeingilia ndoa yake anakuwa kidudu mtu, maana yake mfitini, mtu anayefitinisha wenzake. Lakini kwa mhusika Baba Anna pia ni mhusika wa kitabu hiki ambaye ni kama mjomba. Kama mjomba. Baba Anna pia ana upeo mpana wa kuelewa mambo. Yeye na mkeo Mama Anna wameweza kukaa na watoto wao na kuwaelimisha juu ya madhara ya tabia ya kufanya mapenzi katika umri mdogo. Kwanza amefanikiwa kwa kijana wake wa kiume na wa kike, kwa kweli ametoa mafunzo, na huyu ni mhusika wa kuigwa kabisa ambaye anasimamia miongoni mwa jamii ya watu wachache wenye elimu kama hii. Lakini pia kuna mhusika mwingine ambaye ni jirani yake Baba Joti ambaye hakutajwa jina kabisa, hana imani na matokeo ya vipimo vya hospitalini, hivyo anashauri wampeleke Joti kwa mafundi, ambaye hao mafundi ni mganga wa kienyeji ama hawa wapiga ramli. Sehemu nyingine tunawaita wapiga ramli chonganishi. Kwa hiyo zaidi ya tiba, huyu anawakilisha wananchi wengi ambao hawataki kuamini kwamba ukimwi upo katika jamii na mtu akiupata sio kwamba amerogwa. Kwa hiyo jirani huyu anaamini kwa mila potofu na anaamini kwamba ukimwi unatokana na kurogwa. Hivyo wanatamani sasa wampeleke kwa mganga maarufu katika eneo lao, alikuwa anaitwa Mafundi. Lakini kuna mhusika mwingine ambaye ni Chausiku, ni msichana wa mtaani jirani, ni msichana wa mtaani jirani na kina Suzi. Si msichana mzuri kitabia, si msichana mzuri kabisa kitabia, ndugu msikilizaji. Anafanya mapenzi na watoto anaowazidi umri. Ni mjuvi. Mwandishi anamtamka kama mjuvi wa mji, na anachukuliwa na mhusika mmoja anaitwa Mpemba ambaye anauza duka. Kwa hiyo mambo kama haya, watu kama hao wamo katika jamii, watu wanaojiuza miili yao. Hakika wanahitaji sana kuhurumiwa na wanahitaji sana elimu hii watoke waliko. Lakini pia kuna mhusika Chogo, Mwarami na Jumbe. Hawa ni wavulana ama kikundi cha wavulana wanaoshabikia picha za uchi ama picha za ngono. Wapo vijana wa kiume pamoja lakini na wa kike ambao ni washabiki wazuri tu wa picha za uchi ama picha za ngono. Mwandishi anataka vijiwe vya namna hii, watoto wa namna hii, jamii ichukue hatua ya kuwaelimisha mapema kabla hawajaingia katika makundi maovu na kupata athari. Kwa hiyo wanaishia badala ya kujisomea ama kufanya shughuli za maendeleo, wanatumia muda mwingi kujihusisha na kuangalia picha za ngono ama picha za X. Lakini kuna mhusika ambaye ni Joti. Huyu mhusika Joti ni mwanafunzi wa shule ya msingi darasa moja na akina Suzi, Chogo, Jumbe na Mwarami. Ana mahusiano ya kimapenzi na wasichana kibao. Kwa mfano Suzi, Chausiku Yoranda, Gelda na Sikujua, kwa sababu wazazi wake hawakuongea naye ili kumpa elimu juu ya athari za ngono, na anaendelea na tabia hiyo hadi akaukwaa UKIMWI. Mpendwa msikilizaji, katika kipengele cha wahusika tumemaliza, tumeona wahusika kina Joti. Labda nipende kurudia katika maelezo yangu yotaja kwamba wahusika hawa ni Joti, Mama Joti, mjomba, Mama Anna, jirani, Chausiku, Chogo na Mwarami na Jumbe, Suzi, Baba Joti. Hao na Mama Suzi ni wahusika ambao nimewataja na nimekuambia wasifu wao na namna gani ambavyo wanaweza kubeba kundi la watu fulani katika jamii. Tunahamia katika kipengele kingine cha mtindo. Kipengele cha mtindo katika fani tunaona mwandishi tabia yake uwasilishaji anaanza kuelezea kwa kuanza na hadithi. Katika hadithi tunaona anaanza na paukwa wa hadhira anaitikia pakawa, mpaka anafika sehemu anaiambia hadhira niendelee nisiendelee, hadhira wanasema aendelee, na kweli anasimulia kisa kuanzia ukurasa wa 113. Pia katika ukurasa wa 36 mwandishi anamalizia na hadithi yangu ikaishia hapo. Mwandishi pia amemtumia mtambaji kutoa maelezo na ufafanuzi. Mwandishi ametumia mtambaji kutoa maelezo na ufafanuzi kuhusu matendo ya wahusika na matukio katika tamthiliya yake, mtindo uliozoeleka. Aidha mwandishi ametumia mtindo wa dialojia, majibizano. Amefaulu kuleta dialojia inayovutia na kuaminika baina ya wahusika. Lakini kipengele kingine tukitokana na kipengele cha mtindo ni kipengele cha muundo. Mwandishi Medical Aid Foundation ameweza kuisuka kazi yake. Ameisuka kazi vizuri. Msuko wa kazi yake, mpangilio wa visa na matukio. Tamthiliya hii ya Kilio Chetu imechukua muundo wa moja kwa moja kwamba kisa kinaanza mwanzo hadi mwisho. Visa vinaelezwa kwa mtiririko bila kukatizwa, kwa kuanza na mchezo ule wa kuigiza. Kwa hiyo kwa mpangilio wa matukio visa vimepangwa katika muundo wa moja kwa moja. Aidha, kwa kutumia mhusika Ana inaonyesha katika sehemu ya 4 namna mtoto aliyepewa elimu ya jinsia anavyoweza kukabiliana vishawishi na hivyo kuepukana na suala la UKIMWI. Kwa hiyo mwandishi amepanga kazi yake katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tano inaonyesha hivyo. Mwandishi amepanga sehemu zake hivyo za kazi yake hiyo mpaka sehemu ya tano. Kwa hiyo tukitoka katika vipengele hivyo kwa ufupi, hatutaweza kuzitaja sehemu zote mpaka sehemu ya 12, sehemu ya 5 hatuwezi kutaja, lakini tutaishia hapo. Tutazungumzia kipengele cha matumizi ya lugha. Mpendwa mtazamaji, katika kipengele cha matumizi ya lugha ni kipengele mahususi sana katika uchambuzi wa kazi za fasihi. Uteuzi wa lugha, hapa tunaangalia mwandishi ameteua lugha, ametumia lugha rahisi. Lugha iliyotumika hapa ni lugha rahisi kabisa ya kueleweka. Lakini pia ametumia pia lugha iliyo sanifu, amezingatia matumizi ya alama za uandishi, lakini pia matumizi ya misemo, methali na nahau zimetumika. Kwa mfano katika ukurasa wa 36 mwandishi anatoa ujumbe kwamba asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Hii ni methali. Lakini wembamba wa reli treni inapita, ukurasa wa 6. Haya ni mazungumzo yalikuwa yanaendelea ya Mama Joti wakati anawajibu watu wale kwamba wembamba wa reli treni inapita. Hii ilikuwa ni tafsida tu imetumika. Lakini kuna misemo kukimbilia, anasema misemo waliokuwa wakizungumza katika ukurasa wa 26, kukimbilia suti na nepi hujavaa.
Ukurasa wa 26 ni misemo tu, lakini pia ukurasa wa 22 wanasema mapenzi ni tiba. Basi kipengele kingine nahau asema kufa kwa kukanyaga nyaya. Hapa wakati wanazungumza walitumia lugha ya kificho, asema kufa kwa kukanyaga nyaya. Aliyekuwa anazungumza alikuwa anazungumza kama lugha ya kejeli, kuwatania wenzake kwamba aliyekufa amekanyaga nyaya. Sasa kwa mtu asiyeelewa anaweza kujua ni nyaya za umeme, lakini mpendwa wa msikilizaji ni ukimwi, ndio maana walitumia tafsida hapa. Lakini pia yako matumizi ya lugha ya Kiingereza, licha ya matumizi ya alama za uandishi na lugha rahisi, lakini yapo matumizi ya lugha ya Kiingereza kama unapoangalia ukurasa wa 6 wa 16 asema ndio umekam sio. Hawa ni vijana wakiwa wanazungumza maneno haya ya mtaani kabisa, asema ndio umekam sio. Maneno haya ni matumizi ya lugha ya Kiingereza. Lakini yako matumizi, mpendwa msikilizaji, ya tamathali za semi ikiwemo tashbiha. Tashbiha kama tunavyozungumza kwamba tashbiha ni tamathali ya semi ambayo inalinganisha vitu inafananisha vitu. Kwa mfano anasema mbona unakuwa mgumu kama mpingo? Ama huo ni ukurasa wa 5. Miti inayoungua kama mabua, ukurasa wa 6. Kwa tashbiha inalinganisha vitu kwa kutumia viunganishi. Mpendwa msikilizaji, sitiari pia sitiari ni tamathali ya semi ambayo inalinganisha vitu bila kutumia viunganishi. Tunaangalia hapa, anasema ukurasa wa 21, ndio mwisho wa kumvumilia huyu nguru anayechimba ndoa yangu. Narudia tena, ndio mwisho wa kumvumilia huyu nguru anayechimba ndoa yangu, ukurasa wa 7. Au huyu kinyago wako anakimbia nini, ukurasa wa 21. Kwa hiyo unapoambiwa sitiari, basi ujue ni tamathali ya semi inayolinganisha vitu bila kutumia viunganishi. Lakini katika tunapohakiki hivyo, lakini zipo mbinu nyingine za kisanaa, ambazo ni takriri ambayo anasema piga domo, piga domo, anarudia. Hii ni tamathali ya semi ambayo inaonyesha kurudia rudia kwa maneno kama kutia msisitizo katika jambo. Anasema katika ukurasa wa 16, piga domo, piga domo, ukurasa wa 16. Na msemaji mwingine anasema watu walipukutika wakapukutika kama majani ya kiangazi wakapukutika. Narudia tena, watu walipukutika wakapukutika kama majani ya kiangazi wakapukutika. Huu ni msimuliaji anarudia maneno haya anapoanza kusimulia hadithi yake ya Dubwana. Katika vipengele vipo vingi ambavyo tunaweza kuvichambua, lakini kwa leo katika kipengele cha matumizi ya lugha tunaomba tuishie hapo. Lakini pia kuna kipengele cha ujenzi wa taswira. Nafikiri kwenye kipengele cha matumizi ya lugha pia, samahani, kipengele cha matumizi ya lugha kuna ujenzi wa taswira. Taswira iliyoonekana hapa ni Dubwana. Dubwana ni taswira iliyojengwa kisanaa kabisa, yenye kuonesha jitu hatari lenye kuhatarisha maisha ya watu ama binadamu katika uso wa nchi. Basi tunahamia katika kipengele cha mandhari. Mpendwa msikilizaji, mandhari ya tamthiliya hii imejengwa katika mazingira ambamo matukio yanatokea. Mandhari ya tamthiliya hii ni ya mjini. Hii inathibitishwa na mhusika jirani anaposema. Jirani huyu anaonyesha kabisa kwamba watu hawa wanazungumza katika miji na maeneo mbalimbali yaliyoendelea. Jirani anasema hivi, ukurasa wa 32, mie toka siku ile niwaone hospitali sijakaa mjini, nilikwenda zangu shamba kupambana na nyani wala nafaka. Mie toka siku ile niliwaone hospitali sijakaa mjini, nilikwenda zangu shamba kupambana na nyani wala nafaka. Kwa hiyo inaonyesha mazingira walio nayo mazingira ya mjini moja kwa moja. Lakini pia picha za sinema za uchi mara nyingi zipo katika maeneo ya miji.
Lakini kwa vijijini ni mara chache. Sema kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, mara nyingi picha hizi zimeenea, lakini maeneo yanayoathiriwa sana ni maeneo ya mijini ambapo mzunguko mkubwa wa watu, lakini fedha, lakini na starehe zipo kwa wingi. Basi katika mandhari, lakini hapo mandhari mbalimbali ambao ukiendelea kusoma kitabu vizuri utazikuta wamezungumzia. Kwa mfano wanazungumzia ni wazi kwamba uwanja wa Sabasaba, wanapozungumzia wenye lifti kwa kina dada wanafunzi waliotoka shuleni, mazingira yanaonekana ni mijini sio vijijini. Basi katika kipengele cha mandhari, kipengele katika vipengele vya fani, mandhari ndio vipengele cha tano. Lakini pia tunapochambua kitabu hiki kuna jina la kitabu. Tunasema jina la kitabu limesadifu yaliyomo, kwani mwandishi ameonesha kilio cha watoto wanaolia na kuomboleza juu ya ukosefu wa elimu ya jinsia. Wanailalamikia jamii, wazazi, walezi, serikali na hata viongozi mbalimbali kushindwa kutoa elimu ya jinsia kwa watu wa rika, hasa la watoto wadogo. Lakini kilio chetu ni tamthiliya inayosadifu kwamba kilio hiki ni cha kila mtu, ni cha vijana, ni cha wazee, ni cha wanajamii, ni cha serikali, ni cha viongozi kadha wa kadha. Kwa hiyo kilio chetu imesadifu yaliyomo, kwani imeonyesha kwamba mambo yaliyotokea, ugonjwa wa ukimwi ni kilio chetu, ukosefu wa elimu ya jinsia ni kilio chetu wote wanajamii, tunalia watoto hawa wapatiwe elimu. Lakini mahusiano ya kimapenzi katika umri mdogo pia ni kilio chetu. Kwa hiyo imesadifu yaliyomo. Kwa hiyo unapojibu swali la linalohusiana na jina la kitabu, tunaangalia namna linavyoshabihiana na dhamira zilizomo ndani, kwamba kweli kilio chetu ni kielezo cha huzuni zinazowagubika maelfu na mamilioni ya watu katika dunia yetu ya sasa ama katika ulimwengu wa leo. Kilio chetu pia inawakilisha mahitaji au matakwa ya kuwepo kwa elimu ya ukimwi na jinsia, kupambana na ukimwi. Hivyo kilio chetu imesadifu yaliyomo ndani ya kitabu kwa kuonesha vilio vinavyotokana na ukimwi ama ukosefu wa elimu ya jinsia. Lakini tunapochambua kitabu hiki tunaangalia pia kufaulu na kutofaulu kwa mwandishi. Mwandishi kimaudhui amefaulu kueleza jamii juu ya hatari ya ukosefu wa elimu ya jinsia, lakini pia janga kubwa la ukimwi, kutahadharisha jamii ipambane na hali hatarishi au maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kifani mwandishi ameweza kuumba wahusika wa rika tofauti tofauti ambao ni muhimu katika kupambana na ukimwi. Tunaona amewaumba wahusika akina Joti, akina Suzi ambao ni vijana wadogo, lakini akina Chausiku ambao badala ya kuwaelimisha wadogo zao wao wanakuwa ni vipaumbele katika kuangamiza jamii. Matumizi pia ya nyimbo na hadithi yamechora, matumizi pia ya nyimbo na hadithi yameboresha kazi nzima kwa kuwaweka karibu hadhira katika kushiriki na kwenyewe. Kwa hiyo wameshirikishwa, wanaimba wimbo, wanaitikia hadithi kuonyesha kwamba jambo hili linawahusu wote kulielewa. Lakini katika kutofaulu kwa mwandishi ameshindwa kuonesha, ameonesha kwamba tu vijana ndio waathirika pekee wa ukimwi, jambo ambalo sio kweli, kwa sababu amemtumia Chausiku, amemtumia Joti, ameonyesha tu kwamba ndio wameathirika, lakini hajaonyesha je, watu wazima wameathirika kwa kiwango gani. Pia ni udhaifu wa mwandishi huyu. Basi mpendwa msikilizaji, baada ya kuchambua kitabu hiki cha Kilio Chetu, nitoe maoni yangu pia juu ya masuala mazima ya ujibuji wa maswali yanayohusu tamthiliya ama vitabu vingine vya uandishi. Mpendwa msikilizaji, maswali mengi yanahitaji sana umakini unapoyajibu. Maswali haya yanahitaji unapojibu uwe na ushahidi. Tunazungumzia kwamba mifano.
Kwa mfano nimezungumzia kwamba unapopewa swali linalohusiana na tamthiliya ama iwe riwaya ama iwe shairi, ni vyema ukaangalia swali linataka nini. Mambo ya kuzingatia katika ujibuji wa maswali haya. Kwanza, unapaswa kuzifahamu dhamira. Dhamira hiyo unapoeleza dhamira, tafadhali, ili usiwe na maelezo mengi, unapohitaja dhamira, ielezee dhamira hiyo. Kwa mfano dhamira inayohusu UKIMWI, unaweza ukazungumzia UKIMWI ni nini, lakini ukaanza na mfano kuzungumzia nani ambaye kama mhusika anabeba dhamira hiyo ya UKIMWI, lakini namna gani anafaa kuwa mjumbe halali wa kuigwa katika jamii, uhusiano wake na jamii. Kwa hiyo dhamira ihusiane, unapoeleza dhamira hiyo lazima uhusianishe pia na jamii, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mifano, dhamira pamoja na kuhusisha katika jamii ni jambo la msingi sana. Lakini pia unapojibu maswali yanayohusu labda matumizi ya lugha, ni lazima unapotaja labda lugha imetumika rahisi, imezingatia matumizi ya alama za uandishi, matumizi ya misemo na nahau lazima utaje. Tahadhari ni kwamba katika ujibuji wa maswali ya fani, vipengele vya fani yanahitaji ushahidi wa kutosha, sio ya kueleza juu juu. Ni lazima uwe na nukuu ya kutosha. Kwa mfano unapozungumzia tashbiha, umeiona tashbiha na ipo inazungumzwaje hiyo tashbiha. Kwa hiyo ni vyema uzingatie masuala mazima kama hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kwa kuhitimisha, ni kwamba kipindi kinachokuja tutaendelea kuzungumzia mada nyingine. Kwa hiyo usichoke kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Labda sikujitambulisha toka awali kwamba kwa majina naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha. Nimetaja majina manne tafadhali. Benedict Josephat Fupi Mlacha. Napatikana kwa nambari 0764 52 99 52, au waweza kupiga 0712 44 18 25. Mimi sisi ni walimu tunaochambua kwa kina habari za kazi za fasihi, lakini tunacho kituo kinachoitwa Winners Tuition Center, na kituo hiki mpendwa msikilizaji kinapatikana mtaa wa Itua, kata ya Ilomba, jiji la Mbeya, hapa hapa jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunapatikana pale, tunafundisha pale tuna kituo, wanasoma wanafunzi wanasoma masomo yote 9. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nimejaribu kukuletea kitabu hiki ama makala ya kitabu hiki kwa ufupi, angalau uweze kujua nini kinaendelea katika kitabu hiki. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, unaweza kutupigia simu kwa namba nilizokwisha kukutajia hapo juu. Tunapatikana, tumesema Itua, mwisho wa lami. Wengine unaposhuka ni mtaa wa Tonya, mwisho wa lami mtaa wa Tonya. Tunapenda kuita maeneo yote ni ya Itua. Sema tu sasa tunapotafuta mtaa wa pili yake ni huo Tonya, ambapo ndio sehemu ambayo kituo kinapatikana. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunakukaribisha sana Winners Tuition Center. Tafadhali usisahau ni Winners Tuition Center ambayo tunapokea wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia tunapokea wanafunzi wa shule za msingi kuanzia chekechea, wale ambao hawajajua kabisa kusoma mpaka darasa la 7 tunawachukua pia. Tuko hapa tunawajengea maarifa mazuri kabisa waweze kujitegemea vizuri hapo baadaye. Kama nilivyoelezea kwenye kitabu ni kwamba tunahitaji watoto wapate elimu bado wangali wadogo. Baada ya kusema hayo basi ni kama nilivyokwisha jitambulisha kwamba kwa majina naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha. Unaweza kunipata kwa nambari nilizokwisha zitaja. Kituo chetu cha Winners Tuition Center. Tupo walimu wa kutosha na wenye uzoefu wa kutosha katika ufundishaji, lakini na ujengwaji wa watoto katika nidhamu, malezi na namna ambavyo wanaweza kujibu vizuri mitihani.
Aidha, labda nipende pia kukujulisha kuwa tunayo mitihani ya kila Jumamosi ambayo inafanyika kila Jumamosi kwa lengo la kupima uwezo wa wanafunzi, kupima viwango vya ufaulu wao, na tunazingatia utaratibu kama wa shule tu moja kwa moja, japo ni masomo ya ziada. Watoto hao tunawasimamia ipasavyo, na mara nyingi tunajitahidi sana kutuma matokeo kwa wazazi kwa mitihani ya Jumamosi. Kwa hiyo unakaribishwa sana wewe mzazi ambao una kijana, una binti, una watoto wadogo wa shule za msingi, lakini una watoto wa shule ya sekondari, labda pre-form 1. Wote tunawakaribisha, karibu sana Tuition Winners Tuition Center. Winners Tuition Center ni kituo bora kabisa cha kumjengea mtoto wako uwezo wa kujiamini na ujibuji wa maswali. Karibu sana. Asante sana, nikutakie usikizaji mwema wa vipindi vitakavyofuata. Usichoke kufuatilia vitabu vingine ambavyo tutakuletea, kama kitabu kingine cha tamthiliya ya Ngoswe tutakuletea pia uchambuzi wake. Tutakuletea pia kitabu kingine cha orodha, utakisikia vizuri kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Utasikia. Baada ya hapo utaenda kuchambulia tena vitabu vya riwaya kama Mama Ntilie, Joka la Mdimu, pamoja na vitabu vingine vya riwaya. Lakini pia kwenye ushairi tutakuchambulia Malenga Wapya, tutakuchambulia pia mashairi ya Cheka Cheka, na vitabu vingine ambavyo sijavitaja. Tunakukaribisha sana uje kwa ajili ya malezi zaidi, lakini na kuboresha taaluma yako. Usimwache mtoto akabaki nyumbani, ni vyema ukaongea na walimu na kukushauri tu kuwa elimu ya sasa haihitaji siasa, inahitaji uwe makini sana kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata elimu iliyo bora. Hakikisha kwamba humpeleki tu tuition bora tuition, lakini angalia tuition ambayo inaweza ikamjengea uwezo wa kumsimamia. Sisi tunaweza kumsimamia mwanafunzi wako shuleni, lakini pia tunaweza kumsimamia akiwa tuition kwa kituo chetu, lakini na kufuatilia maendeleo yake kitabia na kukujulisha kama mzazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu sana Winners Tuition Center. Kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga namba niliyokupa au
0755754391.